Kwa sababu sisi serikalini tunategemea sana matokeo ya kazi itakayofanywa na kamati hii katika kutengeneza mifumo itakayobadilisha tasnia ya habari. Juzi bungeni nilisema tasnia ya habari na changamoto zake haziwezi kumalizwa na matamko ya kisiasa. Zitamalizwa kwa kutengeneza mifumo. Mifumo inatengenezwa kwa tafiti. Mifumo inatengenezwa kwa kuhusisha mawazo ya watu wengi. Ndio maana tumeipa kamati kazi hiyo. Sasa kama walivyoripoti, inaonekana mwanzoni nilitoa miezi 3, tukadhani kazi itakuwa ndogo, lakini kazi imekuwa kubwa. Na kwa ramani walioichora, hata hiyo miezi 6 walioomba inaweza kuwa kidogo, lakini nimewaomba kwamba kwa sababu ya namna jambo lenyewe linavyosubiriwa, basi wakimbizane, wajibane, wa sacrifice kidogo ili kazi hii by November iwe imekwisha. Kwa baada ya kupata ripoti tumekubaliana nao kwamba tuwape hiyo miezi 6 badala ya ile 3 ya mwanzo ili wakamilishe hii kazi ambayo wameshaianza. Wito wangu kwa wanahabari na wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaguswa na kazi za habari, tutoe ushirikiano kwa kamati hii, kwa sababu hawa tumewapa kama wawakilishi wetu, lakini kwa kweli hili jambo ni la kwetu wanahabari, ni la kwetu wa Tanzania. Hili ni jambo ambalo linaweza kuiweka nchi yetu kwenye ramani nzuri sana duniani. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wa kutosha ili taarifa zozote wanazozitafuta, ushauri ambao tunadhani tunaweza kuwapa, na bahati nzuri wana secretariat nzuri, milango yao iko wazi, tuwape ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii, ili kazi hii iwe na heshima inayostahili. Agizo hili lina mkono wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tulikuwa na shughuli moja pale Dar es Salaam. Wakati wa picha ya pamoja Rais aliongea na wanahabari wachache, akasema kwamba yale madeni ambayo serikali inadaiwa na yamethibitishwa yaanze kulipwa. Kwa hiyo ni agizo la Rais. Mimi pale nilikuwa napigia muhuri agizo ambalo Rais amelitoa. Na kazi yetu sisi kama wizara ni kusimamia hilo lifanyike. Na kwa sababu haya madeni yako katika taasisi mbalimbali, yako yale ambayo wanadaiwa halmashauri kule chini, zinadaiwa taasisi za serikali, zinadaiwa wizara, zinadaiwa nani, kote kule. Na tutakachofanya baada ya bajeti kupita na baada ya tamko lile la rais na la kwangu bungeni, tutaweka utaratibu wa namna haya madeni yatalipwa. Nataka niwahakikisheni kwamba yatalipwa. Si lazima yalipwe mara moja, lakini walau yaanze kulipwa. Kwa sababu shida iliyopo ni kwamba hata kulipa kidogo basi watu hawalipi. Sasa lazima tutengeneze utaratibu, na serikalini baada ya rais kusema simuone ambaye hatalipa, vinginevyo atakuwa hajitaki. Walau waanze jitihada za kulipa, kwa sababu tusipofanya hivyo tasnia ya habari itayumba tu. Na nilisema bungeni pale, hii tasnia ni katika tasnia zilizoathirika na COVID, zimeathirika na vita ya Ukraine na Urusi. Na hasa watu wa print media wanajua material nyingi tulikuwa tukipata kutoka Ukraine, kutoka Urusi. Leo hali mbaya sana. Sasa walau basi walipwe. Kwa hiyo hili la kulipwa nataka niwahakikishieni kwamba tutatengeneza utaratibu mzuri, wataanza kulipa hata kama ni kidogo kidogo, lakini walau safari ianze.
Wakisubiri kwa hamu kuweza kufahamu ni nini ambacho kimefanyika tangu pale ulipoteua kuweza kutupa kazi hii kubwa. Ya sisi kwetu, kama tulivyokuwa tumekueleza wakati ule kwamba tumekubali kuchukua mzigo huu, na tunajua kwamba huenda kulikuwa na waandishi wa habari wengine ambao walikuwa na wasiwasi wa kuona, je, sisi wengi wetu tukiwa na watendaji, mzigo karibu ulipokuwa tutambulisha wote tu watu ambao tuna shughuli mbalimbali na uongozi katika vyombo vyetu vya habari, kwamba labda wana wasiwasi waandishi wa habari wenzetu kwamba mbona mmewachukua watu ambao haya mambo kwa njia moja au nyingine labda hawayahusu, yanatuhusu sana. Na kwa kuwa yanatuhusu sana, iwe kwa sababu ya historia zetu au iwe kwa sababu ya kazi ambayo tunayo hivi sasa, tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Kama waandishi wa habari, tunadhani kwamba jambo hili ambalo Mheshimiwa Waziri ulilifanya ilikuwa ni vizuri lifanywe na wanaohusika, na sisi tuwahusika. Na kwa kuwa tunahusika, tumehakikisha kwamba tutalichukua, Waswahili wanasema tutalivalia njuga, na tumelivalia njuga kwa kweli kweli. Mathalan, Habari za kwamba tulikuwa tunahitajika Dodoma karibu wote tulipewa jana jioni, lakini wote tumefika. Tumepambana kuhakikisha kwamba tumekuja tukutane na Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile tuweze kuzungumza na ninyi waandishi wa habari. Sasa tumekuwa tukifanya nini hasa katika kipindi cha karibu miezi mitatu iliyopita kufuatana na kalenda ambayo tulikuwa tumepewa na Mheshimiwa Waziri tuweze kukamilisha? Tulikuwa tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja kukutana na waandishi wa habari kutokana na zile hadidu za rejea 4 ambazo tulikuwa tumepewa. Lakini vile vile miongoni mwetu tukaona ni vizuri tuwawakilishe wataalamu wenye uwezo wa mambo ya kiuchumi na vile vile ambao wanaweza kuzingatia maendeleo ya sekta mbalimbali nyinginezo zinazohuiana na kile ambacho tunakifanya sisi waandishi wa habari. Na kwa bahati nzuri wataalamu hawa wakiwepo wengine kutoka chuo kikuu na wengine kutoka TCRA wameweza kutupatia taarifa na utafiti na research nzuri ambazo wamezifanya, ambazo baadaye tulikuja kugundua kwamba kwa kweli kazi hii ni kubwa. Endapo kweli tutataka kufanikisha jambo hili, halitataka tukuliangalia kwa upeo wa juu, lakini ni vizuri tuingie ndani tuweze kufanikisha yale yote ambayo tunadhani hatimaye matokeo yake yataweza kuboresha na kuifanya fani yetu kuwa na mafanikio makubwa. Swala zima la uchumi haliishii tu kwenye hali ya mishahara ya wafanyikazi, lakini vile vile mambo mengine mengi ya je, vipi vyombo vyetu vya habari vinaweza kuboresha na kupata mafanikio ya kuweza kufanya vizuri kwa kupata mapato yanayostahili. Bila ya mapato yanayoweza kupatikana, haitawezekana hata kuweza kufanikia ile ndoto kubwa ya kusema kwamba wafanyikazi au waandishi wa habari wanaweza kufaidika kwa kiasi gani. Kwa hiyo research ambayo imetolewa kwa kweli ni kubwa na imekwenda ndani sana kuweza kuangalia vyombo sivyo hapa nyumbani tu peke yake, lakini vile vile hata maeneo mengine ya nchi nyingine za jirani na kwingineko duniani. Sasa tumeona kwamba baada ya kupata hii dodoso, na kwa bahati nzuri hivi karibuni pia zikatoka kauli mbalimbali, mojawapo ikiwa kutoka kwa ngazi ya juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati akizungumzia swala hili la kamati hii, akatuasa kwamba tusichukue kwa pupa na tusiende kwa haraka haraka, kwa sababu yeye mwenyewe anasubiri na anataka kwa kweli aweze kufanya kazi baada ya sisi kuwapatia ushauri. Akasema tujaribu kufanya utafiti unaostahili na tuende tutakapo present to present document ambayo itakuwa imejaa na ambayo kweli itaweza kutekelezwa na serikali. Dhamira ya juu sana ya serikali ya kutaka kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Sasa baada ya kufuata zile mwongozo ambao umetolewa na wataalam, tutaweza kuwasilisha kazi hii kubwa kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. Ifikapo mwezi Novemba tutakuwa tumeikamilisha, na sisi na wenzangu tunataka kusema mbele yenu kwamba tupo tayari kukamilisha na tayari tunafahamu wapi ambapo tunaweza kuanzia na wapi tunaweza kumalizia. Msaada na guidance yote ambayo tumepewa kutoka kwa waziri, kwa serikalini na kwingineko inatuonesha wazi kwamba tayari tumepewa silaha ambazo zitatuwezesha kuweza kukamilisha kazi hii bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuelewa, na vile vile tungependa utuwasilishie ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tupo tayari na tuna uhakika itakapofika mwezi Novemba tutaweza kuwasilisha kitu ambacho kitakuwa ni mwongozo mzuri tu kwa taifa letu, tuweze kubadilisha hali nzima ya matatizo haya ambayo tunayakabili.